Radhi ndugu yangu. Sasa hizi ni saa 9 usiku. Ukiniuliza mambo ya timu utawali wake nitakudanganya.
Sio timu kiujumla, wanayanga wote ni shangwe la mashabiki, safari za kwenu nyinyi wote.
Wewe hapo tuzungumzie shangwe la mashabiki, mwitikio wa safari. Au semaje bwana? Sawa. Sisi bwana namshukuru kwanza sana sana Mwenyezi Mungu. Ile siku ambayo tulidhamiria iwe ya safari imefika na tumeamka salama. Tumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa hivi ukitazama saa shaka ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kusupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda.
Wa mambe nyundo washita pale.
Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasupport pale Pele Stadium.
Wa nyundo.
Pengine kama mashabiki hawajaridhika hivi, wanaona kama mabasi hayatoshi kuelekea Rwanda, hamkuwaza pengine kuongeza at least gari lingine la
Tulikuwa tuna bwana mshapanda umwe amenong'oneza vile siku ya jana, na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana, kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari kusafiri. Tukatenga muda hii hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama 6 pale ambao wao wananiambia bana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari muende. Tukaambia utaratibu tulikuwa tumefanya umeshafungwa, kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakatuwakilishe kwenda kusafiri
ALI Kamwe, mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi. ALI Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao. Hapa nilipokaa mimi, angekaa mtu yoyote angeisemea Yanga na wanayanga wangeitika. Kwa hiyo sio kwa sababu mimi mjanja sana au naweza sana kuzungumza, bali hii club ina bondi ya karibu mno kati yake na wanachama na mashabiki.
Ali kuna mjadala tayari.
Punguza shobo njiani. Tumwambie pale watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa.
Wamelipiwa tu nauli au hata safari, kulala, kila kitu, safari yote.
Kwa hiyo ukikutana hapa safari yote, ukikutana hapa punguza mazoea. Oh, namjua.
Fanya kama wajui.
Ukutumia hela yako, kwa hiyo usitumie maneno yako kusumbua watu. Acha waliolipia waenjoy safari. Upo?
Ali.